Bado ni watu wanaendelea kufika eneo hili la tukio hapa Hyatt Regency. Nimekutana pia na mwanadada hapa, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, Sarafina. Sarafina, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwanza umepoa.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Usiku wa leo umekubalisha nani?
Ah, mimi mwenyewe.
Unaendaga tu unapangilia kodi zako mwenyewe, unaona shida.
Ukiachana na kuwa msanii, I'm a huge lover wa fashion. Kwa hiyo I style myself sometimes.
Unapoaga sana. Kuna sehemu unaiba nini kidogo huko afu unakuja unatupia huko au unakaaga tu unafikiria ile.
Yeah, I think it's just kitu ambacho kiko ndani yangu. Yeah, ni kitu ambacho napenda.
Kwa kawaida wewe unaangaliaga sana quality au unaangaliaga quantity katika uvaji wako?
Quality, quality baby. Yeah, quality, definitely.
Kwa haraka haraka hapa tupige kama shilingi ngapi?
Ah, hilo swali tena mmeniuliza jamani. Wewe mwenyewe unaona.
Sasa leo umekuja kitofauti.
Wewe mwenyewe unaona yani juu mpaka chini hapa.
Naona ndio, lakini sasa
Pazito kidogo.
ndio tujue sasa. Wewe mtu mkubwa ujue.
Ah, staki. Ila pazito. Wewe mwenyewe unaona full leather.
Pazito.
Yeah.
Sarafina bwana, wanafanya vizuri katika mziki. Tuzo zimetoka juzi hapo. Kwa upande wako ulilipokeaje katika mazingira ya jumla?
Nilipokea vizuri. Unajua siku zote ukifanya kazi alafu watu waka recognize kitu ambacho unakifanya, inakuwa ni faraja, inakuwa ni kitu kizuri, kinakupa nguvu kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Watu sasa hivi wanatoa EP, wanatoa album, wanafanya collab na watu wa nje. Kwa upande wako wewe umejipangaje?
Ah, kuhusu EP au album, tusubiri kidogo, lakini mi naendelea kuwaletea tu kazi nzuri.
Collab za nje kutoka moja hivi kutoka Nigeria?
Of course, definitely. Hivi karibuni. Sio moja. Sio moja.
Nyingi.
Aha.
Hata mmoja basi tutue na tension.
Ishia hapo, unataka niwaambie kila kitu.
Mimi mmoja shabiki yako natamani kujua.
Of course, kuna collaborations nyingi ambazo bado hazijatoka, lakini zitatoka very soon.
Okay. Wewe umekuja usiku wa leo hapa vipi, una neno gani la kumwambia Zamaradi? Ni kitu kikubwa amefanya.
Ah, mi nampongeza sana, ni mwanamke shupavu, anapambana. Mimi pia I appreciate her. Mi napenda sana wanawake ambao wanapambana. Kwa hiyo mimi ni fan wake mkubwa na niko hapa kwa ajili ya kumsupport na nipo hapa kwa ajili ya kumsupport pia Kajala pamoja na Paula. Yeah.
Shukrani sana, kila la heri ndani.
Asante.